Na siku ya leo naenda kufundisha kuhusu siri.
And today I'm going to teach about a secret.
Nampenda Roho Mtakatifu kwa maana anathibitishaga.
I love the Holy Spirit because He's there to reveal.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Naenda kuzungumza kuhusu siri.
I am going to talk about a secret.
Siri ni nguvu ya mtu.
Secret is the power of someone.
Siri ni kitu ambacho kimefichwa.
A secret is something that is hidden.
Siri ni kitu ambacho mtu hawazii kama uko nacho.
A secret is something that no one knows that you have.
Siri.
A secret.
Kwa hiyo tunajifunza kuhusu siri.
And therefore we are learning about a secret.
Tutasoma kitabu cha Waamuzi,
We'll read from the book of Judges,
kitabu cha Waamuzi 16
the book of Judges chapter 16, verse 5.
na mstari wake wa 5. Kitabu cha Waamuzi.
The book of Judges 16 and verse 5. And the Bible says this: Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutatupa kila mtu fedha 1,100.
Rudia.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea,
wakamwambia, mbembeleze
mbembeleze
upate kujua asili ya nguvu zake nyingi
upate kujua asili ya nguvu zake.
na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumesoma katika kitabu hichi cha Waamuzi
We have read from the book of Judges,
na tunaona habari hii katika sura hii ya 16, habari ya Samson.
and we are seeing the news about Samson in this chapter 16.
Huyu Samsoni jinsi alivyopatikana,
And the way Samson was trapped,
alikuwa na baba yake anaitwa Manoa
he had his father called Manoah together with the mother.
pamoja na mama yake, na huyu mama alikuwa tasa,
And this woman didn't have children.
na tasa ni mtu ambaye hana watoto.
And this was a kind of woman that does not have children.
Tumbo lake lilikuwa limefungwa.
His womb was closed.
Kwa hiyo maisha ya mama yake hakuwa anategemea watoto,
And the life of this woman was not upon the children.
lakini alikuwa anampenda Mungu.
But she loved the God of Israel.
Na wakati ambapo wanaishi Kanaani,
And when they were living in Canaan,
ilikuwa ni wakati ambapo Israeli ilikuwa anateseka.
it was in the time when Israel were going through trouble.
Mara nyingi Israeli ilipokuwa inatenda dhambi,
When at times when Israel had sinned,
Mungu alikuwa anasababisha watu kuwapiga.
God could cause people to come and beat them.
Kuna hatari wakati mwingi unapomwacha Mungu,
There's a danger every time when you forsake God,
kwa sababu Mungu atafungua milango ya adui kukupata.
because God will open doors for the enemy to find you.
Na ndio maana tunaona hapa Israeli walikuwa kwenye mateso,
And that's why we see Israel were in trouble, in tribulation.
na haya mateso yalikuwa mateso ya miaka 40,
And this tribulation was for 40 years,
kwa sababu walimwacha Mungu akatumikia miungu mingine,
because they forsook God and served other gods.
wakaenda kinyume na Mungu.
They went against God.
Kwa hiyo Mungu akasababisha miaka hiyo 40
And therefore God caused 40 years of suffering, and they suffered.
wakateseka, wakahuzunika, wakalia, wakapitia mateso ya kila aina.
And they were so grieved, and they cried. They went through tribulation of every kind.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka mpigie Bwana makofi kwanza.
I want you to appreciate the Lord.
Nataka mpigie Bwana makofi.
I want to appreciate the Lord, appreciate the Lord.
Mpigie Bwana makofi.
Appreciate the Lord.
Ninataka kuamsha mtu.
I want to wake up someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Israeli iliingia kwenye taabu na dhiki
And therefore Israel got into tribulation
kwa sababu walikuwa wamemwasi Mungu kwa miaka 40.
because they had forsaken and rebellion to God for 40 years.
Tunaona hawa watu wamepitia shida.
We see these people going through trouble.
Sasa Manoa na mke wake walimpenda Mungu, walimwishia Mungu pamoja na taabu zote walikuwa nazo, lakini walikuwa kwenye Kwenye mpango wa Mungu.
And Manoah and the wife, they loved God and they served God. Together all the troubles they had, But they were in the plans of God.
Tunaona hapa siku moja mama alikuwa amekaa mahali.
And we see here one day, a woman was sitting somewhere.
Wakati alikuwa amekaa, malaika wa Bwana akamtokea.
While she was seated, an angel of God appeared.
Hakumtokea kwanza baba,
And he came to the father first.
lakini alimtokea mama au alimtokea mwanamke.
He didn't come to the husband, he came to the wife and came to the woman first.
Na alipomtokea akamwambia utachukua mimba na utamzaa mtoto, lakini huyu mtoto atakuwa mnaziri wa Mungu.
And when he came, he told the woman that you have pregnancy and will give birth to a child. But this child will be one given to the Lord.
Kwa hiyo unapochukua hii mimba, usikubali kileo
And when you have this pregnancy, don't accept any drunkenness,
ambacho utakachokunywa,
any alcohol that will put in your stomach,
wala usijinajisi kwa chochote.
or don't defile yourself by anything.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtoto ambaye yuko atakuwa ndani ya tumbo lako ni mnaziri wa Mungu.
Praise the Lord. Because the child will be carrying. He is a Nazarene.
Kwa hiyo Mungu akampatia yule mwanamke jinsi watakavyomlea mtoto huyu, kwa sababu ni mnaziri, ameteuliwa na Mungu.
And therefore God gave this woman the way he will be able to take care of the child. Because he's a Nazarene. He was put aside for God.
Unapoteuliwa na Mungu lazima ujitenge na mambo mengine.
You are taken apart aside for God. You have to separate yourself from other things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio kusema tu nimeitwa mtu wa Mungu, lakini lazima kujitenga.
It's not just to say that I've been called by God, but you have to set aside yourself.
Haleluya!
Praise the Lord.
Malaika anamwambia usikule kitu ambacho ni najisi, wala usikunywe kileo
And the angel said, don't take anything that will defile. And don't drink any alcohol
wakati uko muda mzito.
when you are pregnant.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo mama akasikia hii habari, ni habari nzuri ambayo inapendeza kwa mtu ambaye hakufikiria atapata mtoto, na anaona malaika wa Bwana anamtokea na anamwambia utachukua mimba.
And this woman, it was good news to her. To a person who ever never expected a child. And she saw the angel appearing. And she saw him that will be pregnant.
Kila mwanamke anahitaji kupata mtoto.
Every woman expects to have a child.
Wakati hauna mtoto unakuwa na kilio kingi na masimango mengi katika maisha.
When you don't have a child, you'll be crying. And so much grief in your heart.
Sasa hapa ni habari njema ambayo anaambiwa ya kuwa atapata mtoto.
And this is good news that you are told you will be expectant.
Akakimbia kwa mume wake, akamwambia nimekutana na mtu na huyo mtu akaniambia nitachukua mimba, na akaniambia jinsi tunaweza kuishi kulea huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto atakuwa mnaziri.
And she ran to the husband. And she told her, I met someone. And this person told me that I'll be pregnant. And she told me, and this way we shall be able to carry on with this child. Because this child was a Nazarene.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo baba aliposikia hivyo akaanza kusema, na mimi ningetaka huyu mtu atokee ili atuambie vizuri jinsi tutalea mtoto wetu.
And when the husband heard of this, he had to say that I also let this person appear to me too, so that I may hear it well. On the way we shall take care of the child.
Biblia inasema ya kuwa Manoa akaomba, na katika maombi malaika wa Bwana akashuka, akakuja tena akazungumza hayo hayo, huyu mtoto atakuwa mnaziri, msifanye hichi, msifanye hichi.
And the Bible says, and Manoah prayed, and in his prayer, the angel appeared, and he came again, and he spoke the same word, that this child, he'll be a Nazarene. Don't do this, and don't do that.
Mungu anapatiaga jukumu wazazi.
God always gives a responsibility to parents.
Tunaishi nyakati ambayo kizazi hichi ni kibaya, ambacho watoto hawasikii wazazi, lakini Mungu anaweka siri ndani ya wazazi.
We are living in a wrong generation that children are not obedient to their parents. But God gives a secret to parents.
Anaweza kuwa hajui Kiingereza, hajui French, lakini ndani yake kuna nguvu ambayo Mungu ameweka ya kukulea wewe.
And even though they don't know how to talk, they don't know French, but inside them, there is a power that God has put in them to carry on with you.
Tunapata leo vijana wa leo, unaweza kumshauri, anakwambia najua, naelewa, nyamaza kimya, usiniambie.
And today the youth, I want to advise you, tell you that I know, I understand, keep quiet, don't tell me.
Lakini jua hii, kabla hujazaliwa Mungu alimpatia jukumu mama yako na baba yako ili wajue jinsi ya kukulea.
But know this, before you were born, God gave him a responsibility to your mother, to your father, for them to know on how to take care of you.
Na ndio maana wengi wanafariki na wengi wanakatizwa maisha yao kwa sababu hawasikilizi wazazi.
And that's why so many are dying today. And so many, their life is cut short just because they don't obey.
Anamuona mzazi ni mfupi sana, anamuona mzazi amejawa mvi nyingi, ngozi zimevutana.
When you see their parents, it's too short. You look at the parent, maybe he's having no hair, he's having maybe white skin.
Kwa hiyo anapojitazama anajiona kama yeye yuko sawa tu, anaona huyu hafai, najua kumliko.
When they look at themselves and they think they're okay, this one is not worthy. I know better than her.
Lakini kuna msemo unasema mzee anaweza kukaa chini akaona mbali, lakini kijana anayesimama haoni mbali kama vile mzee.
But there's a saying that says, an old man can sit down and see far, and while standing you cannot see, just like an old man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu anaweka siri ndani ya mama,
And therefore, God puts a secret inside a woman.
anamwambia Utamlea huyu mtoto hivi.
And he advises on how to take care of the child.
Biblia inasema baadaye mtoto huyu akazaliwa,
Look, the Bible says this child was born and was called Samson.
akaitwa Samson. Kwa hiyo mama akafurahi kwa sababu ameona mtoto wake.
And the mother was so happy because she had seen the child.
Alikuwa tasa,
Yes, she's had no child,
lakini sasa amekuwa mzazi.
but now she's a parent.
Huyu mtoto akakuwa kama watoto wengine.
This child grew up like others.
Hakuzaliwa na mikono mikubwa na mwili mkubwa wa kutisha sana.
He wasn't abnormal from other children, but was born normal.
Alizaliwa kawaida tu. Na alipozaliwa akaanza kukua.
And when he was born, he continued to grow, and the parents took care of him, and they kept the secret, and they didn't tell him first.
Wazazi wakamtunza. Wazazi wakaficha siri, hawakumwambia kwanza. Kwa hiyo aliendelea kukua kama watoto wengine.
Therefore, he continued to stay, to live like other children.
Alipokuwa mtu mzima, wakamwambia, wewe ni mnaziri na unaziri wako ni huu.
When he became mature enough, they told him, you are a Nazarene, and this is your way.
Mungu amekuleta juu ya kuja kukomboa au kuwatoa hawa Israel kwenye mateso haya.
God has brought you for you to bring salvation, to come and redeem this Israel from this trouble.
Kwa hiyo nywele yako
And therefore your hair
haiwezi kukatwa toka uzaliwe.
can never be cut. Since when you were born, we have never cut down your hair.
Hatujapitisha wembe kwenye kichwa chako. Kwa hiyo siri ya nguvu yako iko kwenye nywele yako.
And therefore the secret of your strength is in your hair.
Wanamwambia kijana, nazungumzia kuhusu siri.
And they told this, I am talking about a secret.
Siri ni nguvu ya mtu.
A secret is the power of someone.
Wakati mwingi katika maisha, usipokuwa mtu wa siri, unakuwa mtu bure sana, kwa sababu siri ni wewe.
Many a times in life, if you're not a secretive person, you are a useless person. Your secret is you.
Na kwa hiyo usipokuwa na siri, unakuwa mtu ovyo.
If you don't have a secret, you become a useless person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sizungumzii siri za kutenda dhambi, lakini siri ya maisha yako.
I'm not talking about secrets of sinning, but the secret of your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo huyo kijana akakuwa na nguvu.
And therefore this man, and he was so strong.
Biblia inasema Roho Mtakatifu alipokuwa anashuka ndani yake akawa na nguvu nyingi na akaweza kuwapiga Wafilisti.
The Bible says the Holy Spirit, when he came into him, had so much strength to be able to beat down on the Philistines.
Wafilisti walikuwa watesi wa maisha yao.
All the Philistines had put down their life.
Kwa hiyo kila siku vita vilipokuwa vinatokea, Samsoni alitokea kuwa mshindi na aliua watu wengi.
Therefore every day there was war. Every time war could arise, Samson could become the victor and he killed so many people.
Lakini siri ambayo Mungu aliweka ndani yake ilikuwa usinyoe nywele.
But the secret that was in him, don't shave your hair.
Usinyoe nywele.
Do not shave your hair.
Una siri gani?
What secret do you have?
Una siri gani katika maisha yako?
What secret do you have in your life?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Biblia inasema siku baada ya siku
The Bible says that day by day,
Samsoni akaendelea kukua na kuongelewa sana.
Samson continued to mature up.
Lakini Samsoni hakuelewa kuwa yeye ni mnaziri.
But Samson did not understand that he had been kept aside by God.
Ni hatari sana katika maisha wakati unapata kipawa au unapata kitu fulani ambacho haukukitumikia.
It is so dangerous in life when you have some power or you have something that you didn't serve for.
Watu wengi wameharibu maisha yao kwa sababu hawakupokea ile siri kwa heshima.
So many people have destroyed their life because they didn't accept that secret with honor, and they thought life is normal.
Wakaona maisha ni kawaida. Nataka kukuambia ya kuwa maisha haya, wakati Mungu anaweka siri ndani ya maisha yako,
I want to tell you, this life, God gives a secret in you.
kama hautaichunga na kama hautaitunza, utakuwa mtu bure katika maisha yako.
If you will not keep it and you will not take care of it, you will be a useless person in your life.
Kuna watu wamepokea vipawa, lakini vipawa vinakuwa vya kuchezea.
There are people who have received precious things, but they have played around with them.
Unajipata mtu ajali, unajipata mzazi akifariki,
You find someone doesn't care. You find when the parent dies
watoto wanaporisi.
and when the children take over,
Mara nyingi biashara ya watoto ambao wanarisi haiendeleagi.
so many times the businesses are inherited by children never prosper.
Kwa nini haiendelee?
Why?
Kwa sababu walipata urithi, hawakujua mateso na shida ya wazazi
Because they got the inheritance and they didn't know the suffering. The suffering.
Suffering the parents
ambao walihangaika ili wapate hichi kitu.
that went through to get what they got.
Sasa wakati wanapovipata wanavichezea, wanaona kama ni bure.
And when they get them, they play around with them. They get it to it is useless.
Kwa hiyo Samsoni amepewa neema.
And therefore Samson is given grace.
Mama yake anajua machozi aliyolia akiwa tasa.
The mother understands the tears when a child, and God had mercy.
Mungu akamhurumia, akampatia mtoto, na sio mtoto tu, lakini ni mtoto ambaye anakuja kuwaokoa hawa watu.
Gave a child. And just not a child, but a child who is coming to save these people.
Kwa hiyo mama alichunga hii siri kwa heshima, akijua ya kuwa Mungu ndiye alinipa huyu mtoto.
And therefore kept this secret with a lot of honor, knowing that is God who gave me this child.
Lakini ajabu, Samsoni aliichezea,
But suddenly, Samson did not understand and played around with it.
aliichezea.
Played around with it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akaichezea.
He played around with it.
Leo tuko na watu ambao Mungu ameweka kitu ndani yake, lakini anakichezea, hataki kujua.
Today we have people that God has kept things in them, but they are playing around with them. He doesn't want to know
Wakati ambapo anajua niko na kipawa hichi, akiambiwa fanyia Mungu kazi hichi, anakuambia sitaweza, sitaki, hajali.
that when you know that I have this kind of a and you are told that serve the Lord do this, and you say, I can't do it. I don't want. It doesn't care.
Lakini Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akatwaa kile chenye walikupatia.
But the Bible says, hold on what you have. Let no one come to take it from that which you are given.
Tumepewa kwa neema, sio kwa sababu tulijua, lakini ni kwa neema.
We have been given by grace. Not because we knew, but by grace.
Kwa hiyo neema uliyopewa usiichezee.
The grace you are given. Don't play around with it.
Ukiichezea wengine wataichukua, watapewa na kuichukua.
When you other people will take it. They will be given and take it away.
Naweza jivuna hapa, nasema mimi ni mhubiri,
You are boasting here and you want to say that you are a preacher.
na wakati wanaponiita nasema siwezi.
And when you've been called upon, you say, how much will you give me?
Mtaniwekea mafuta ya ngapi? Nitapata watu wangapi?
How many people will be there?
Hey, unajipata juu ya kile kipawa, wanakubembeleza.
Find yourself, just because of that power that you have, they are trying to pamper you.
Lakini ujue ya kuwa Mungu hachezaki.
But remember, God, He is not a joker.
Akiweka kitu ndani yako, ukiringa juu ya hicho kitu, Mungu anakujaga na kichukua, anampatia hata mtoto, alafu wewe unabakia bure, unabakia bure.
When He puts something in you, and when you joke around with it, God will come and pick it away and give it even to a child. And then you remain useless. You remain empty.
Ndio maana unaona leo watu wengi walikuwa na vipawa, lakini vipawa vimepotea kwa sababu walipata kwa neema na hawakuweza kuvitumia, walivitumia kwa kiburi.
That's why you see today, so many people are full of talents and so many things are gone because they got it by grace and they were not able to use it. They used it with a lot of, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Samsoni amekuwa mtu mzima.
Therefore, Samson has become a mature person where we have read.
Mahali tumesoma, hatutaenda sana vitu mingi, lakini tunazungumzia habari za siri.
We won't go to so much things, but we are reading about the secret.
Wafilisti wakaona kila siku tunapigana na huyu mtu, lakini huyu mtu anatushinda.
And the Philistines know every day we are fighting with this person. But this person every time is becoming victorious.
Jinsi tunavyoendelea kujikaza ili tuweze kumshinda, ndivyo anaendelea kutushinda.
Every day we try so that we victory him. And the more we try, he continues to beat us down.
Huyu mtu ni nani?
Who is he?
Biblia inasema ya kuwa alikuwa anaenda katikati ya usiku, wanamgoja ili wamwangamize, lakini Samsoni ataamka manane ya usiku, ataenda kwenye mlango mkubwa, atanyanyua ile mlango geti, anatupa na anaenda.
The Bible says he could come in the middle of the night and they wait for him. So that they kill him. But Samson, he could rise in the middle of the night. He will go to the big door and the gate, and he will break it and put it aside and go.
Kwa hiyo Samsoni alizoea, akajua ya kuwa mimi niko sawa, naingia kwa nyumba ya kahaba, lakini bado niko na ile nguvu, nafanya hiki, lakini bado ningali niko na ile nguvu.
Samson used to it, and he knew that I'm okay. I'll get into the prostitute and still I have strength anyway. I'll do this, but I'm still full of strength.
Angalisho, chunga siri ambayo Mungu ameweka.
Be careful. Keep the secret that God has put in you. If you don't keep it, you will cry.
Usipoichunga utalia. Watu wengi wanajipima, anapopiga gitari watu wanaimba, wanakubarikiwa, anasema naona niko na nguvu, hata kama nimetoka kuzini niko bado na nguvu.
Many people are crying. And when they sing, people sing and feels I see I have power. Even when I'm from sinning, I still have power.
Wewe usijidanganye, Mungu ni mtakatifu na anakujua na anajua jinsi ulivyo, bado angali anakusaidia ili uweze kujielewa.
Don't lie to yourself. God is holy and He knows you and He knows the way you are. He is still helping you so that you may understand.
Kwa hiyo toka katika hayo maisha, tembea na Mungu, tembea na Mungu, usijipime, usijipime.
Therefore, get out of that life. Walk with God. Walk with God. Don't lie to yourself. Don't lie to yourself.
Kwa hiyo Samson alijua naenda kwa makahaba, lakini bado niko na nguvu.
And therefore, Samson knew that I'm going to a prostitute, but I'm still strengthful.
Naenda kwa baa, lakini naweza kuongea kwa lugha, naweza danganya watu, lakini bado najiita Mkristo.
I am going to the bar, but I am able to speak in tongues. I can still lie to people, but I am still calling myself a Christian.
Mpendwa, mpendwa, kuwa na wivu ya Siri ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Beloved, beloved, Keep the secret that God has put in you.
Ukiichezea,
And when you play around with it, he will take it away
ataitoa na utabakia kopo tupu.
and you'll become an empty debe.
Kwa hiyo Samsoni akaendelea.
And Samson continued.
Wazazi wanamrudisha.
The parents could bring him back.
Samsoni hataki kusikia.
Samson doesn't want to know.
Kajua mimi ndo mimi, hakuna mtu anaweza nishika.
And he knew this, that I am who I am. And there's no one else that can be there to get hold of me.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kuwa wakuu wa Wafilisti
And the Bible says the leaders of the Philistines, they sat down
wakakaa chini watafute siri ya nguvu yake.
to find a way to get the secret of his strength.
Usijione jinsi ulivyo.
Don't look at yourself and see
Adui anatafuta siri ya maisha yako.
that enemy is after your secret, secret of your life.
Unajua kuishi ni Mungu.
You know, living is God.
Wachawi na warogi wanatafutaga vile watakuua.
All the witchcraft, they are out there looking after your life.
Saa nyingine wanakutupia vitu mpaka we mwenyewe hujielewi.
They are sending you so much things that you don't even understand.
Wanajua tu asubuhi hii tutasikia matanga kwa nyumba fulani.
And they know that this morning we shall hear cry from a certain house.
Lakini ajabu asubuhi inapofika wanasikia mtu anaimba Bwana sifiwe ame.
But suddenly when the morning comes, they hear someone
Bwana sifiwe ame.
lifting a good song of God, and they ask them, where is the secret of his strength?
Wanajiuliza siri ya nguvu yake ni nini? Tumevunja nazi, tumeenda kwa waganga, tumetupa kila urogi, mbona huyu mtu hakufi wala aangamii?
We have broken all the coconuts, we have gone to the witchcraft, we have thrown everything. Why is this person not dying or even being destroyed?
Lazima tutafute nguvu, siri ya nguvu yake.
We have to find a way. The secret of his life.
Shetani anatafuta nguvu ya siri ya nguvu yako ili aweze kukupata.
Satan is out to find the secret of your life so that he finds you.
Hawezi kukupata akiwa mbali.
He cannot find you while he's far.
Adui yoyote ambaye anakutafuta hakutafutagi mbali, lakini anakutafutaga karibu, na hapa karibu anataka kujua siri yako.
Any enemy that is after your life, he doesn't find you from afar, but he comes closer to you. And this close, he wants to know where your secret is.
Unakulaga saa ngapi?
What time do you eat?
Unaamkaga saa ngapi?
What time do you wake up?
Unaombaga masaa mangapi?
What time do you pray?
Unatembea na Mungu aje?
How do you walk with God?
Anataka kujua siri ya nguvu zako.
He wants to know the secret of your strength.
Adui hawezi kuwa mbali, lakini adui lazima akusogelee ili ajue siri yako.
The secret, the enemy cannot be far, but he can be closer to you so that he understands the secret of your life.
Si kila mtu anakuja maishani mwako ni mpenzi wa maisha yako.
Not everyone who comes in your life is a lover of your life.
Kuna watu wanakuja karibu yako ni kwa sababu wanakuja kutaka kujua siri ya maisha yako.
There are people who come close to you because they are coming to come to understand the secret of your life.
Wengi wameangamia, wengi wanalia kwa sababu walisogeza watu na wale watu wakawaonesha upendo na wakatoa siri ya maisha yao.
Many are dead. Many are crying because they come close to them. And those people, they were showing love and they gave out the secret of their life.
Leo wamekutoboa macho, leo unalia kwa sababu ulitoa siri.
Today, today you are crying because you gave out your secret.
Usisogelee mtu, kila mtu akawa rafiki,
Don't be so close to someone. Everyone to become a friend of you.
kwa sababu adui anakujaga kama rafiki,
Because the enemy, he comes like as a friend.
lakini kusudi ni kukubembeleza,
But the reason for him to come and lure you.
na anapokubembeleza anataka ajue jinsi ataweza kufaulu
And why is he luring you? He wants to know how he'll be able to get hold of you, to get you.
kukupata wewe. Kuwa makini,
Be careful.
kuwa makini.
Be careful.
Watu wengi anapopata mchumba
So many people, when they have a lover
au anapata rafiki, atakaa chini, ataanza mwambia maneno yote ya kwao.
or finds a friend, he'll sit down with him, begin giving all the secret, everything you know my home.
Unajua kwetu tunalala njala.
We always sleep on an empty stomach, you know.
Unajua mamangu ananichukiaga sana, baba yangu ananichukia sana.
My mother doesn't love me. My father daughter doesn't love me.
We unatoa tu siri, unatoa siri, unatoa siri, lakini haujui wakati unapoongea yeye anakuelewa, anajua kama huyu anasema kwao hivi, huyu si mtu wa kujiletea katika maisha yangu.
You just giving all the secrets, giving all the secrets. But you don't know when you're talking this, he understands you better. You know, if this one is saying like this, this one is not the right person in my life.
Na ndio maana leo ulikosa ndoa, mchumba alikuacha kwa sababu haunanga siri.
That's why today you don't have a good marriage. Because your lover left you, because you don't have a secret.
Ukiona mtu amekunywa maji, ukitoka pale nje unasema asema fulani alikuwa anakunywa maji.
You see someone taking water, when you get there, you begin talking about it. Someone was taking water.
Nani alikuambia useme?
Who told you? Who asked you?
Nani alikuambia useme?
Who asked you about that?
Biblia inasema ya kuwa wakatafuta mbinu ya kumaliza Samson.
The Bible says they found a way to go and finish Samson.
Kwa hiyo wakaangalia, wakaona udhaifu wa Samson
Therefore, they sought around and they found out that the weakness of Samson is in the women.
uko kwa wanawake. Wewe unajivuna, unajua penda sana, Mle mle
You are boasting. You know how to love. In that life, that's how they will find you.
ndio watakupata. Mle mle.
In that life.
Wakaona Samson, huyu ni mdhaifu
And they saw Samson. This one is weak.
kwa wanawake.
Is weak in men, women.
Biblia inasema ya kuwa akamuona mwanamke kahaba,
And the Bible says he saw one woman who was a prostitute.
na alipomuona akamtamani,
And when he saw her, he lusted over her.
akampenda, na alipompenda akaanza mapenzi.
And he loved her. When he got into love, and then he began practicing love.
Lakini hawa wakuu wa Wafilisti wakamtafuta yule mwanamke,
But the leaders of the Philistines, they found of this woman.
wakamwambia, chochote utakachotaka tutakupa, lakini
And they told her, whatever you shall want, need, we will give you. But
enda kachunguze siri ya nguvu ya huyu mtu.
go and investigate, find out the secret of the strength of this man.
Ni hatari kutoa siri.
It's dangerous to give out your secret.
Wakati wowote unapotoa siri, watu wakijua siri yako, hata yule aliyekuwa na kuheshimu hata kuheshimu.
Anytime when you give your secret, when people will know your secret, even the one who respected you will never respect you.
Chunga siri yako, chunga siri yako.
Keep your secret. Take care of your secret.
Kuna wengine wanafanya biashara, umeendelea, Mungu amekubariki, lakini watu wanakuja karibu yako wanakuambia siri ya biashara yako ni nini.
There are some who are doing business. You have done it well, and God has blessed you. But people come close to you. They are asking you what
We kiwelewele, we mjinga, unaanza unajua mimi nafanyaka hivi, naamkaga saizi nafanya hivi, nafungaga, naomba, nafanya kila kitu.
you as a fool you begin. You know, and this is how I do it. I wake up this time. I do this. I do this. I pray. I fast.
Unatoa siri, baadaye anaenda anafungua kazi hapa hapa karibu yako.
And you give your secret. Later, go and open the same kind of work there.
Funga siri yako bwana, funga.
Keep your secret, bro. Go and keep your secret, my brother.
Anakuambia uongee.
Who told you to talk about it?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kuwa Samsoni anaangalia mwanamke,
Bible says, and Samson looks at a woman and he feels, no, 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 I cannot be separated from this one.
anasikia hawezi nitoanisha na huyu. Kwa hiyo anamwangalia yule mwanamke, anampenda sana.
And then he looks at this woman and he loved her.
Alafu yule mwanamke akaanza kumbembeleza.
And this woman, she began to lure him.
Nataka kukuambia hange sana na mwanamke.
If
Mwanamke sio vile unafikiri.
a woman is not like the way you think.
Siku Adamu alikuwa peke yake, alikaa vizuri kwenye shamba la Edeni.
The time when Adam was alone, he was in peace and harmony in Eden.
Lakini siku alimletea mwanamke,
But the day when a woman was brought in his life,
alianguka na akatupwa,
he fell and was sent out of the garden.
akatolewa nje. Angalisho, angalisho.
Be careful. Be careful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usicheze na mwanamke.
Don't play around, joke around the woman. No.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajiuliza mbona pasta anaongea hivi?
You're asking yourself, why is pastor saying this?
Na ni mwanamke.
And she's a woman.
Ndiyo, mimi mwanamke.
Yes, I am a woman.
Kama Yesu anitengenezi
If Jesus does not make me and bring me down, I'm still a woman.
na kunishusha, bado niko mwanamke tu. Na mwanamke ni hatari.
And a woman is dangerous.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Alimbembeleza,
She lured him,
anamwangalia macho, anayarembua.
looks at him, his eyes, and makes the sexy eyes.
Si unapenda macho?
You like them.
Yule mwanamke alifanya vitu vyote vyote, alafu akaanza kumwambia, niambie siri ya nguvu zako,
And that woman did everything possible. And then he began telling her. And she asked him, tell him the secret of your strength.
niambie siri ya nguvu zako.
Give me the secret of your strength.
Na Samsoni alikuwa amemwacha Mungu.
And Samson had forsaken God.
Macho yake ya kiroho yalikuwa yamefungwa.
The spiritual eyes had been blinded.
Kama angelikuwa na macho ya kiroho, angelijua huyu mwanamke ni nani.
If he could have the spiritual eyes, he could know what kind of woman this was.
Lakini wakati mtu anamwacha Mungu, macho yako yanafungwa.
But the moment you forsake God, your spiritual eyes are closed.
Kwa hiyo unapelekwa kokote, unadhani uko sawa, kumbe hauko sawa.
And then you'll be taken anywhere. You think you're okay. Instead, you're not.
Kwa hiyo Samsoni alijifikiria yuko sawa, alijifikiria yuko salama.
And Samson thought that was okay. Thought that was fine.
Lakini mwanamke anamwambia mara ya kwanza, niambie kama ni nini unafanya.
But a woman asked him the first time, tell me what you do.
Kama ukifanya hicho kitu wanaweza kukushika na wakakufunga.
That when you do that thing, they can be able to get hold of you and tie you down.
Alianza mara ya kwanza akamdanganya,
He began the first time and he lied to her.
akaita watu wakakuja, akajitoa.
She called people, they came, and he broke the chains.
Lakini hakufikiria
But he didn't know
Mbona huyu
Why this one?
nimemwambia hiki na ameita adui.
I have told her this, and she has called my enemy.
Kama hauko ndani ya Mungu, hausikiaki, hauonaki, na hata wakushauri
If you are not in God, you will not even hear and you cannot be able to see. Even when you are advised, without the grace and the hand of God, you will get into the ditch.
pasipo neema na mkono wa Mungu utaingia tu kwa shimo. Ndio maana unaweza kupata leo watu, unamshauri, unamwambia kaa hapa, ukitoka hapa utaanguka, lakini atakwambia mimi ninaweza kuruka na nikavuka.
That's why you can find people today. You advise them. Tell them, sit here. When you get out of here, you fall. But they tell you, no, I'm able to jump and jump over.
Lakini akiwa kwa shimo analia.
But while in the ditch, he been crying.
Siku moja mtu anaitwa Yusufu, Mungu anamtokea, anamwambia yako, baba yako, mama yako, ndugu zako watakuinamia.
One day, someone by the name of Joseph, God appears to him, tells him that your father, your mama, your parents, they will bow before you.
Lakini Mungu hakumwambia aende kusema.
But God did not tell him to say.
Lakini asubuhi ilipofika, Yusufu anaamka.
But when morning came, Joseph wakes up.
Alipoamka anaambia baba yake, nimeona ya kuwa nyinyi wote mnaniinamia.
When he woke up, I tells the father that I've seen all of you bowing before me.
Anaambia ndugu zake, nimeona nyote mnaniinamia.
Tells the brothers, I've seen all of you bowing before me.
Nani aliyekutuma useme?
Who sent you to go and say it?
Mungu akamtazama akamwambia, hujui kile umeongea, safari yako itakuwa ndefu sana.
And God looked at him. He said, you don't know what you are saying. Because your journey will be longer.
Kutoa siri inasababisha usifikie haraka kwenye destiny ya maisha yako.
Giving a secret causes that you don't get easily to your destiny.
Acha kuwa mtu wa kuongea ongea.
Don't be so easy to talk.
Kila kitu unaongea, kila kitu unasema.
Every time you're speaking, everything you say.
Biblia inasema heri wapole, maana watairithi nchi.
Bible says that better those who are meek, because they will be inheritance of the world.
Mtu ambaye haongei sana anapewaga urithi, anaweza ambiwa fanya hiki na anaweza fichuliwa mambo.
Because people who don't speak so much, they are given inheritance. They say this, and that can be given so many things.
Lakini mtu wa kuongea ongea anakuaga naogopwa sana.
But someone who speaks so much is always feared.
Ogopa watu wa kuongea ongea.
Fear those people who talk, talk around.
Na mtu mwenye yuko karibu yako mwambie, mbona unalala?
And those people who are close to you now.
Ni wewe ndio unaongeaka?
Ask them, why are you sleeping? Are you the one who speaks, talks to people, don't want everything that belongs to someone?
We kila kitu cha mtu we unaongeaka.
You are the one there to speak, talk about it.
Nani alikutuma uongee?
Who sent you to talk about it?
Nani alikutuma?
Who asked you?
Nani alikutuma?
Who sent you?
Ukiingia kwa nyumba ya mtu, ukikutana mtu amekula mchele na maharage, ulishaenda kutangaza nimpata anakula mchele na maharage.
When you get to someone's house, you meet someone taking, you go there announcing around.
Nani alikutuma useme?
Who sent you? Who sent you to go and announce?
Nani alikutuma? Usifunge mdomo.
Keep your mouth.
Watu wa kuongea sio watu wa kuaminika.
People who talk, they are not people to be trusted.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ukitembea na mtu anapenda kuongea na kusema watu wengine sana, jua na wewe nyuma yako atakuongea tu.
When you're working with someone, he loves to talk about other people so much. Know that behind you, he will talk about you too.
Yeye kila siku analetaka maneno,
Every time bringing stories.
kila siku analetaka fulani alifanya, fulani alifanya.
Every day brings stories. This one said, this one did.
We uko hapa, mtu mwenye yuko Kongo alishajua stories za hapa.
And you are here, the one who is in Congo already knows the stories that are happening here.
Nani alikutuma?
Who sent you surely?
Unavusha maneno mipaka na mipaka.
You are crossing over so many things on borders and borders.
Nani alikuambia?
Who sent you? Who told you?
Mbona unapenda kuongea?
Why do you like talking?
Mbona unapenda kuongea?
Why do you like talking?
Ogopa mtu wa kuongea,
Fear those people who like talking.
kwa sababu yeye hana siri, na kwa sababu hana siri atakumaliza tu, atakupeana bien.
Because he doesn't have a secret. And because they have no secret, they will kill you. They will give you well, well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ogopa watu kama hao.
Be afraid of such people.
Biblia inasema kuwa Yusufu
The Bible says, and Joseph,
ndugu zake wakakasirika.
the brothers got mad with him.
Kwa nini?
Why?
Alitoa siri.
Why did he give the secret?
Wakaamua kumuua, wakaamua kumnyonga kwa sababu alitoa siri.
And they decided to kill him. They decided to go and murder him because he gave a secret.
Mbona unatoa siri za kwenu?
Why are you giving the secret of your home?
Hata kama umepata bwana mzuri,
Even when you have a good husband, why are you giving the secret of your house?
kwa nini utoe siri za kwenu? Uzaraulishe familia yenu.
So that you bring down your house.
Ndiyo familia yenu iko kwenye hali ya chini, ndiyo familia yenu wanapiganaga sana, lakini wanapigana hawajauana.
I know your house or your family is so low. Yes, they are fighting every day, but they have not killed one another.
Kwa nini uende ukatoe siri ya familia yako?
Why are you giving out the secret of your family?
Mbona utoe siri yenu?
Why are you giving out your secret?
Kwa sababu wanakwambia I love you, kwa sababu wanakupatia kiss na unaamua kutoa siri.
Just because they told you I love you. Because they are giving you a good kiss. And then you decide to give that secret.
Unapeana wazazi wako, unapeana ndugu zako, unatoa siri yako.
You give out your parents. You give out your brothers. You give out your secret.
Mungu anamwambia Mama ya Samson.
God gives instructions to the mother of Samson.
Hii ni siri. Na aliichunga huyu mama.
And he kept the secret.
Lakini alipomwambia mtoto, mtoto akajifanya anajua sana.
But when she told the child, the child thought that he was better.
Walipombembeleza, wakamcaresse bien, akajisikia msisimko, akasema sina haja ya kuficha siri, huyu mzazi wangu ni bure, nitatoa siri, nitampatia mpenzi wangu, nitamwambia kweli yangu, lazima ajue moyo wangu.
When they lured him, and they lured him so well, and he felt something in him. And he said, I cannot keep it anymore. This parent is foolish. I have to keep my secret. I will give to my lover. I will tell him the truth. He has to know my heart.
Biblia inasema ya kuwa mara ya pili, mara ya tatu, wakamweka kwenye magoti, wakamweka kwenye mapaja meupe, mapaja meusi, sijui, wakaanza kumcaresse, wanampapasa, wanampapasa.
The Bible says, the second time, the third time, and they put him on the laps. He was put on the brown lap. I don't know what kind of laps. And he began being caressed. They began caressing him. And they caressed him well.
Papa akaanza kutoboa, akaanza kusema siri yake, mkininyoa nywele, mimi ni Mnaziri, sijawekwa wembe kwenye kichwa changu.
And he began giving out the secret. He gave out the secret. When you shave my hair, I am a Nazarene. I have never been shaved since I was born.
Wakati mtu ataninyoa,
Anytime one will shave me, all my strength is gone.
nguvu yangu itaisha. Biblia inasema ya kuwa si alitoa siri yake, si alizania anapendwa.
And the Bible says, he has given his secret. He thought that is love.
Sio umetoa siri yako, ulizania unapendwa, wamekuacha na mtoto,
You have given your secret. You thought it was love. They have left you the child.
si ulitoa siri.
You gave a secret.
Mungu ametupatia tufiche siri,
God has given us to keep our secret.
tufiche, tufiche.
We keep it. We keep it.
Lakini leo tunafungua, kila mwanaume anakuona, kila mwanamke anakuona.
But today we now open it. Every man is looking at you. Every woman is on you.
Unakuwa unaenda unauza tu siri yako, hakuna.
You go and sell it. All the secret all around.
Watu 100 wanakujua, wanajua vile uko mweusi, wanajua vile uko mdogo, siri yako iko nje.
All 100 people knows you. They know how you are dark. They know how small you are. The secret is out.
Na siri inapotoka unatobolewa macho.
And when the secret gets out, your eyes are pricked.
Unazania kama uko na heshima.
You think that you are respected. You are honored.
Ah ah.
No way.
Siri gani unaficha tena?
What secret are you keeping anymore?
Huyu anaijua, ule anaijua, ule anaijua.
This one knows. That one knows. Another one knows.
Ogopa sana
Be so careful
mtu ambaye anayekuja kukwambia, nakwambia hiki ni siri, usiambiane.
of those people who come to you. I'm telling you this, and it's a secret. Don't tell another one.
Hakuna siri ya watu wawili.
There's no secret of no more than two people.
Ikifika kwa watu wawili, ule wa pili atamwambia mwingine usiseme,
When it comes to the second person, the second person will tell another. Don't tell anyone.
na ule ataenda kumwambia usiseme.
And the other one will also say it to another one. Don't say it.
Siri yako itakuwa imeenea kote, haitakuwa tena siri, itakuwa wazi.
Your secret will be all over. It will no more to be a secret. It will be an open public thing.
Ni siri gani unaficha?
What is this secret that you are keeping?
Biblia inasema ya kuwa Mungu anamtokea Ibrahimu, anamwambia nipatie mtoto wako wa pekee,
The Bible says God appears to Abraham and tells him that give me your only begotten child.
nipatie mtoto wa pekee.
Give me your only child.
Lakini Ibrahimu anamsikiliza Mungu, anachukua mtoto asubuhi mapema bila kumwambia mke wake.
And Abraham listens to God, takes the child very early in the morning without telling the wife, the mother to the child.
Ni mke wake, ni mke wake, wamezaa pamoja.
It is his wife. It is his wife. And they have given birth together.
Lakini Mungu anapoongea naye
But when God is speaking to him, he tells him, give me your child, your child.
anamwambia nipatie mwanangu, mwanao. Hakumwambia mke wake.
He didn't tell the woman.
Kwa nini?
Why?
Alijua nikitoa hii siri nitakosana na Mungu wa mbinguni.
He knew that if I give this secret, I will go against the will of God.
Kwa hiyo mama atalia na takataa,
And my mother, I mean, my wife will cry and will not again will be against this.
sitamwambia.
I will not tell her.
Nafikiria ya kuwa huyu Sara alijuaga historia mu Biblia akiwa ameshakufa.
And I'm thinking, this Sarah knew this story when she was dead, because she never knew about it anymore.
Jua hakuijuaga kama mtoto alipelekwa kwenda kupelekwa kwenye mlima Moria.
If the son was taken to the mountain to be killed, Abraham kept quiet and took the child.
Ibrahim alinyamaza akapeleka. Biblia inasema unapotoa sadaka mkono huu,
The Bible says, when you give your offering from this hand, let not your other hand know.
huu mkono usijue, ikuwe siri yako na huu mkono.
Let it be the secret with this hand.
Watu wengi hawabarikiwi.
Many people are not blessed.
Ulitoa 500, watu wote wanajua, kila mtu nilishatoa mimi.
You give 500, everyone knows. Everyone is all over. I gave, I gave, I gave. You have already given out yourself already.
Ulishajipatia zawadi, na ndio maana haubarikiwi, kwa sababu kitu chochote cha unamtolea Mungu lazima watu wote wajue.
That's why you're never blessed. Why? Because whatever you are giving to the Lord, everyone has to know.
Ajue siri yako ni gani?
Let everyone know. What is your secret?
Siri ni gani?
What is your secret?
Linda siri
Keep your secret
ambayo Mungu ameweka ndani yako.
that God Has kept in you.
Unajua,
You know,
sisi wote hapa tuna udhaifu,
all of us here, we have every weakness.
Lakini mtu akijua udhaifu wako, akijua tu udhaifu wako, ile heshima alikuwa anakupa inaondoka.
But when someone realizes, discovers your weakness, if I discover your weakness, the honor that I used to give you, It departs.
Mtu akijua siri yako,
If anyone will know your secret, even the doors that he used to open for you, Will close them.
milango alikuwa anakufungulia ataifunga. Ndio maana watu wamebakia bure,
That's why so many people are left empty because their secrets, They have been given out.
kwa sababu siri zao zimewekwa wazi. Kwa hiyo kuwa makini, Unakaa na nani, Unatembea na nani, Kwa sababu kuna watu tumewaleta kwa maisha yetu, Walipojua siri zetu wakatutoboa macho.
Therefore, be careful. Who is this that you're living with? Who is this that you're walking with? Because there are people we have brought them in our lives. When they realized our secrets, They pricked our eyes.
Kuna vilio vinasikika,
There are so many cries all over,
watu wanalia
people crying
kwa sababu mtu aliyekuja karibu yake alikuja kwa njia ya kumbembeleza,
because the one who came close to you came in a way of luring you,
alikuja kwa njia ya kumwonyesha nakupenda sana,
came in a way to show that I love you,
lakini alikuwa anataka siri.
But wanted to understand your secret.
Alipojua siri, alimwacha kwenye mataa,
When he knew your secret, he was forsaken and left in darkness
kwa sababu amejua siri.
Because he understood your secret.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usipokuwa mtu wa kulinda siri,
If you not be this person who is secretive,
maisha yako yako mabaya.
Your life is in danger.
Na angalia natembea na nani.
And be careful. Who is this person you're walking with?
Leo watu wanalia kwa hizi TikTok, kwenye mitandao, siri zao zimewekwa wazi.
Today people are crying in this TikTok, in the media, because their secrets are in open.
Unampigia mtu simu, yuko na kushika, Kesho unaisikia sauti.
You call someone and he's recording you. Tomorrow, You hear that voice.
Heshima ulikuwa unapewa yote inaenda bure.
The honor that you used to receive, All of it is destroyed.
Mulikuwa kwenye mahali muko mnafanya vyenu wawili,
Maybe you are somewhere doing only you two people somewhere doing something.
Lakini ule mtu kumbe alikuwa anakurekodi, anakupiga picha, lakini uchi wako uko kwenye mtandao.
But that second person instead was recording you and maybe having photos of you. And then tomorrow, all over in the media,
Si aibu yako imeonekana.
All the shame is on you.
Kwa sababu gani?
Why?
Ya wengi wako karibu yako, lakini wanataka wajue siri ya nguvu zako.
Because many who are close to you, but they, they want to know the secret of your power and strength.
Wanapojua siri ya nguvu zako, wanakutoboa macho,
When they will know the power of your strength, they will prick your eyes.
Wanakutoboa macho, wanakufunga, unakuwa mtumwa kwao, kwa sababu wanajua siri yako.
When they will prick your eyes, they tie you, you become a slave to them Because they know the secret that you have.
Hata saizi unaogopa, siri yako ikijulikana,
Even now you are afraid. When your secret is known,
basi
that's all.
Basi,
That's all.
Chunga siri.
Keep that secret.
Mtu ni siri,
Yourself, you are a secret.
Mtu ni siri.
You are a secret.
Naogopa mtu wa kutaka kujua siri yako.
I am afraid of those people who want to know my secret.
Kuna watu wanakuja katika maisha yako, Hata mligombanaka,
There are people who come in your life. Maybe you quarreled.
Anakuomba msamaha.
He will ask for forgiveness.
Anapokuomba msamaha, wewe yako uko mtu wa Mungu, unakubali, lakini unamwona anakuwa karibu yako sana, sijui anakupenda, anataka siri yako.
And when asked for the forgiveness, and you are a good man, man of God, you accept. Then you see that he's so close to you. I don't know how much he loves you. He wants the secret in you.
Akiipata, atakuweka chini, na akikuweka chini, ile uadui ataiinua.
And when he gets it, he'll put it down. And he puts it down, even that Enmity will rise again.
Nimekupata.
And I've got you.
Unatembea na nani wewe?
Who is this you're walking with?
Unatembea na nani?
Who is this you're walking with?
Unaongea na nani?
Who is this you're talking to?
Unaishi na nani?
And who is this you're living with?
Uko kwa nyumba, wewe unapiga story kama unacheka, lakini adui amekaa karibu yako, Abebe siri yako.
You are in the house. You're making stories and laughing. But the enemy is close to you. So that to get all of your secrets.
Sione hivi, anakuwaka hivi, anakuwaka hivi, anakuwaka.
No, don't see like this how it becomes, this the way it is.
Tena adui hakujagi atafute watoto wako, anaweza atafuta mtoto mwenye mnagombana naye, ndo anamvuta pembeni, aanze kumuuliza, Mara nyingi wanakujaga, hatafuti mtoto, atatafuta mtu ambaye hukumzaa, mwenye unaishi naye, aidha msichana anakusaidia ndani ya nyumba au familia ambayo wanakuzunguka, atamfanya kuwa rafiki, lakini ile urafiki si ya kweli.
And the enemy doesn't come for your children. He might come for that child that you always quarreling, so that he brings closer to him, so that he begin Many a times they come, they don't look for the child. They look for that person you didn't give birth, the one you're living with. Maybe the house lady or that family that is close to you. Then makes that person to be a friend, but that friendship is not true.
Anataka kujua huyu ni nani, anafanyaka nini, ajue siri ya maisha yako.
He wants to know who you are. What do you do to get the secret of your life?
Kuwa angalisho, si kila mtu anakuja karibu yako ufungue kinywa uongee.
Be careful. Not everyone who is close to you to open your mouth and talk to.
Vitu vingine nyamaza, nyamaza, si kila mtu akuambia.
Some things keep quiet. Keep quiet. Not everyone you should tell.
Na ukiona mtu anaongea sana kwa maisha yako, fukuza.
And when you see someone talking, papa, papa, keep quiet and send that person away.
Utajua tukilala kuna mtu anangurumaga,
When we sleep, there's someone who is
kuna mtu mwingine anatoaga mate,
snoring. Some people maybe they
kuna wengine wanafungua mdomo.
some of them they sleep when their mouth is open.
Sasa saa yenyewe wewe mtu analala, unakuja unamrekodi, mdomo uko wazi, alafu unaituma fasi, watu wanamcheka.
So when someone is sleeping, you begin to record that person. The mouth is open. Then you send it somewhere.
Sasa kila mtu akimuona anasema usimuone vile ni handsome.
People are laughing. There's someone, don't look at him as a handsome person.
Akilala mdomo unakuwa tu wazi, mtu anatoa siri yako.
When he sleeps, the mouth is open. Gives the secret of your life.
Nani alikutuma?
Who sent you?
Nani alikutuma? Ndio maana wengi wamekufa na laana kwa sababu ya kwenda kutoa siri za watu.
Who sent you? That's why many have died because of giving the secrets of many people.
Unapotoa siri za watu, watu wanadharauliwa, watu wanachekwa, lakini wewe unasema umemshinda.
When you give out the secret of people, and people are ashamed, people are laughed at and downcast, and you think they have, the God of heaven will come and return it to you.
Mungu wa mbinguni atakurudishia. Mungu wa mbinguni atakurudishia.
God of heaven will give it back to you.
Si saizi unafurahia kwa sababu umetoa siri za watu.
Today you are happy because you've given a secret of another person.
Saizi unafurahia kwa sababu watu wamechekwa, wengine wameachwa, lakini jua ukipandacho ndicho utakachokivuna, na wewe yako itawekwa juu.
Today you are happy because some have been ashamed, some have been forsaken. But know that what you plant is what you will reap, and yours it will be put in place.
Yusufu alipofika kwa Potifa
Joseph, when got to Potiphar,
asema, nilianguka mara ya kwanza,
he said that I fell one time, I will not fall again.
sitaanguka mara ya pili. Yule mwanamke alimtamani,
That woman that was there to lure him, but he said,
lakini akasema, nimetoka kwetu, nimekuja hapa, siwezi kutoa siri yangu,
I am from home and I've come here. I cannot give out my secret.
mimi nilale na wewe, siwezi.
It's for me to sleep with you. I cannot.
Ule mwanamke akamwambia,
And that woman told him
ndapiga kelele, piga kelele, sema uongo, lakini sitaanguka tena.
that I'll make noise. Make noise. Say whatever you want to say, but I will not fall into this sin.
Niliangukaga mara ya kwanza, imenifanya nimeuzwa
I fall one time, it has made me to become a slave
juu ya kuongea.
just because of talking.
Sahi utajua.
And now, no way. You will not know.
Alijua siri ya nguvu ni Mungu,
He knew that the secret of his strength is God.
na alijua siri yake kubwa ni utakatifu, na huu utakatifu sitajitoa nimpatie huyu.
And the greatest strength, secret, is holiness. And his holiness, I will not give out myself to give to this woman. No way.
Akakataa.
And he refused.
Yusufu amekaa miaka 40
Joseph is 40 years now in Egypt.
Misri, ndugu zake hawajui,
The parents or rather the brothers, the family doesn't know.
baba yake hajui. Alinyamazaka
He kept quiet
mpaka wakati wa Mungu.
until when the time of God came.
Wewe ungali unafanya tu kazi kwa ovyo ovyo, unaanza kupiga kelele.
You're just doing some work here and you're making noise.
Wamekuita sema unaenda kufanya interview, ushaanza kupiga story.
They call you for interview and you're already making stories all over.
Kila mtu ashajua.
Everyone knows.
Interview tu.
Just a simple
Umeanza tu kabiashara kadogo, we ushaanza tangaza, mimi niko na makazi, mimi nafanya hivi na hivi.
small business. You're already announcing all over. Oh, I have a job. This is what I do.
Alafu adui anakuja anaifunga.
And then the enemy, he comes and then closes it.
Funga mdomo wako,
Keep your mouth shut.
jua kufunga siri.
Be able to keep your secret.
Na ukiona mtu anakuuliza uliza sana,
When you see someone so much interrogating or questioning you so much, be careful.
muangalie vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema ya kuwa
The Bible says,
Samson akatobolewa macho
and Samson was, his eyes were plucked off.
akiwa gerezani, ndio alikumbuka, niliambiwa nisiseme,
While in the prison is when he remembered, this is what I was told that I should not say.
lakini imekuwa trotar.
But already it's a torture. It's already too late.
Ametobolewa macho.
Already his eyes have been taken away.
Chunga siri yako, usitoe siri yako, hata kama watakuweka kwenye magoti,
Be careful. Don't give out your secret. Even when they'll put you on your knees, don't give your secret.
usiitoe. Ukiitoa utakuwa mtumwa.
When you give it, you will become a slave.
Tusimame.